Jehovah is your name.
Nimesema ni tiba ya ndoa part 2, tiba ya ndoa sehemu ya pili, na nimeamua kufundisha kanisa zima ili na vibinti vyetu vijifunze huko vinapokuwa vinaenda kwenye ndoa huko visituletee shida, sababu dunia imeshaharibika sana na inazidi kuharibika kile itwapo leo. Waefeso 5:22, tuko hapo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Tuko pale. Tuko mahali hapo. 1, 2, 3, twende pamoja. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kama kuna mfananisho pale. Unampelekea fundi nguo yako fulani, unamwambia fundi, nimeleta kitambaa hiki na hii nguo, pima hiki kitambaa kama hii nguo ilivyo. Nimekununulia kitambaa hiki, fundi usikosee. Unajua kushona? Unajua? Haya, pima hii nguo alafu nishonee. Mafundi wa Kitanzania. Mafundi wa Kitanzania, subiri uone. Na ile nguo umemwachia kila siku anayo, lakini nguo ambayo utaenda kuchukua ni ajabu kabisa. Kamwachi, mpe kabisa, mwachie, kila siku analala nayo. Anachereani hii hapa, anaiona hii hapa, na futi anayo, kila kitu anacho, anakuharibia. Hafanyi kama unavyotaka. Mafundi wa Tanzania, mafundi wa Tanzania. Mungu atusaidie hii Tanzania kuibadilisha. Hasa sisi tuliotembea kidogo duniani tunachanganyikiwa tunapoona matabia wa Tanzania. Unashikwa kichefuchefu kabisa. Na hata Wakristo walokole, hata na Kristo walokole. Unashangaa wanamjua Mungu lakini matabia ajabu wana. Hapa Makristo yako kwenye daladala ama kwenye magari yao yanatupa vitu barabarani. Nenda China, sio Wakristo. Huku uchafu barabarani. Kuna mapipa mtu anaweka, si Mkristo. Hapa mumu nimewakamata mumu mniafanyaga hayo. Tupa takataka ovyo ovyo. Wajiita Mkristo, mbinguni uendi. Kama unatupaga takataka ovyo mbinguni uendi. Haleluya. Kwa anasema enyi wake watiini waume zenu kama, kuna kifananishi eh? Kama kufanya nini? Kumtii Kristo. Umeshaambiwa kama kumtii Kristo. Kwa lazima utii unaouleta kwa mme uwe ni kama ule. Hujaambiwa umwabudu. Umeambiwa nini? Kumtii. Yaani mfano Yesu yuko pale, anakuambia mwanangu njoo hapa. Vile ambavyo unanyenyekea kwenda pale, hiyo uigeuzeje kwa nani? Kwa mme. Lakini ni wanawake wangapi ambao anapokuwa anamtii Kristo anajifanya fanya sana kumtii Kristo, alafu anapokuja kumtii mume wake ni kituko. Ni kituko. Kwa mimi nina mashaka ninapomwona mwanamke anaonyesha utii wa namna fulani kwa mume wake, najua utii huo huo ndio huwaga anaonyesha kwa Kristo. Halo? Halo? Kwa sababu si unachukua huku unaweka huku. Wewe kama mwana msi unachukua huku unaweka huku. Jasiri aache asiri. Jasiri aache asiri. Tunachokiona nje ndio kilicho ndani. Hatuwezi kuona utii wako kwa Yesu mpaka tuone utii wako kwa nani? Kwa mume wako. Kwa unachukua huku unaleta wapi? Huku. Kwa tunavyokuona huku ndivyo ulivyo huku. Ndivyo unavyomwabudu Yesu. Usijifanye fanye ni muongo. We ni muongo. Vile unavyomtii mume wako ndivyo unamtii Yesu hivyo hivyo. Kwa tuna mhubiri mmoja Magembe anasema unakuwa na mafisi. Kuwa na mafisi kanisani. Kuwa na mafisi. Anaitwa Magembe? Sema unafikiri una watakatifu kumbe una mafisi. Unafiki, unafiki.
Unafiki umejaa. Kama Jumatano tukajifunza kitu inaitwa nini? Somo tukasema inaitwa nini Jumatano? The way forward. Namna kutoboa. Tukasoma andiko waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2. Sasa mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kama roho hii, kama muhimu hii, kama hii kama naipenda sana hii. Kama roho ifanikiwavyo. Kwa hiyo mimi nikitaka kujua roho yako inavyofanikiwa, nakuja na kuangalia huku. Naangalia huku. Naangalia unafanikiwa katika mambo yote, zero. Naangalia una afya, hola. Najua hili hapa ni kimburu tu. Yuko kanisani lakini ni kimburu. Roho yake haina mafanikio, hiki ni kinyago tu hiki. Haleluya. Halo, si neno la Mungu. Anasema huku huku panaenda na huku sana huku. Mizani umeweka jiwe la kilo 1, hapa inatakiwa ikae kilo 1. Vinaendana mshikaji. Kati ya Mungu na shetani nani anaumwa? Kati ya Mungu na shetani nani maskini? Ukikumbatia magonjwa na ukiwa maskini unafanana na Mungu ama shetani? Mwambie jirani yako, ukiwa maskini unafanana na nani? Very simple, hesabu ndogo sana hiyo. Hesabu ndogo sana. Kiroho chako tunakijua huku. Utii wako kwa Yesu tutauona kwa utii wako kwa mume. Sasa tumeambiwa tuwe na saburi, tuendelee kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni wewe mke kuendelea kumtii mume wako. Wewe mke kuendelea kumtii mume, hayo ndio mapenzi ya Mungu, afu ndio utairithi ile ahadi. Sasa ngoja tuone kitu kimoja. Kama wewe mke unamtii Kristo, na hapa nikisema mke sasa nataka na wewe mbaba ujiwekemo, kwa sababu kanisa tunalichukua kama nini? Kama bibi harusi wa Kristo. Kwa wewe mke, kama kweli unamtii Kristo, unamtii Kristo, hayo ndo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, uwe na uvumilivu. Mapenzi ya Mungu, utairithi ahadi. Sasa mapenzi ya Mungu ni wewe kumtii Kristo, unakwenda kuirithi ahadi. Unamtii Kristo, unakwenda kurithi ahadi, lakini ahadi zako kama vile bado hazijatokea katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo Kristo kakuahidi lakini havijatokea, lakini unapaswa kuendelea kumtii, unapaswa kuwa na saburi, unaendelea kumtii wakati alivyokuahidi hivi bado havijatokea. Sasa tunapokuwa tunamtii Kristo na alivyotuahidi havijatokea, huwa tunazira. Huwa tunazira. Tunafanya nini? Tunaendelea kumtii. Tunaendelea kumtii hata kama tulivyoahidiwa bado havijafanya nini? Havijatokea, kwa sababu tunapaswa kuwa na saburi, tunapaswa kuwa na uvumilivu, tukiendelea kuyafanya mapenzi ya Mungu ambayo ni kumtii, ndo tarithi nini? Ahadi. Huo ndo namna ya utii. Tunapaswa kumtii nani? Kristo. Hata kama vile ambavyo unatarajia toka kwake bado havijaonekana, unaendelea kumtii kwa sababu unaamini vinakwenda kutokea bado. Amen. Halo? Tuko pamoja? Huo ndo aina ya utii kwako kwa Kristo, si ndio? Hata kama havijatokea, halo? Sasa ichukue hiyo, leta kwa mke, kwa mume wake. Mume wake amemwahidi kumnunulia kitenge. Huu mwezi wa 3 kitenge kijaonekana. Mume wake amemwahidi kumpa mtaji. Mwezi wa 6 mtaji hajapewa. Wanawake wengi wanafanyaje? Wanafanyaje? Wanasusa, sawa? Wanaposusa wanafanya kama Kristo anavyotaka. Unapaswa kuwa na saburi. Lazima uwe na saburi. Mwingine anasema, pastor, nimeshakuwa na saburi. Bado tushirikiane. Anasema nimeshakuwa na nini? Hivi huyu ni mkweli? Ujawa na saburi mpaka unapokuwa na saburi. Ujawa na saburi mpaka uwe na saburi. Ukisema lakini nimeshakuwa na saburi, ukishaweka lakini tu ile, maana yake hamna saburi. Saburi haina mwisho. Uvumilivu hauna mwisho. Anasema watakaoirithi ahadi ni watakaovumilia mpaka mwisho. Hiyo ndio imani ya Mkristo. Huwezi kusema nimeshavumilia. Pastor, huyu mwanaume nimeshamtii, nimejitahidi kumtii, lakini yani wewe kama ni wa hivyo, wewe unaumwa. Unabaka lakini tu unaumwa, umegonjeka. Lozi, tuko pamoja? Wanakuwa wamegonjeka kiroho, ni wagonjwa. Pastor, Nimejitahidi kulitii hili baba. Ona sasa nimelitii hili baba. Haya maneno yako tu yanaonyesha namna gani wewe roho yako ilivyo mgonjwa. Umeshaanza kulita li. Ni kama linyang'au. Wewe mwenyewe unajijua mwanamke ndani ya moyo wako unajijua. Unajijua ulivyo. Na najaribu kukutibu, kukupa tiba kwenye huo moyo. Kwa sababu hayo yakiendelea kuwapo utakaa uone ahadi. Utakaa uone ahadi. Kama unavyong'ang'ana na Kristo, hali kadhalika ng'ang'ana na mme wako. We Mungu anakuvumiliaje? Anakuvumilia mangapi wewe? Lakini Mungu anakuvumilia mangapi? Kwa uwezo ukavumilia wengine. Na hicho ndo chanzo cha magomvi. Na magomvi mengi kwenye ndoa yanaanza na wamama. Pastor, humjui huyu mwanaume? Ndio simjui, wewe ndio unayemjua. Wewe si unaona naye? Mimi nitamjuaje bwana? Sisi ndio mlitongozana na mnaishi pamoja. Wewe ndio unayemjua kweli yeye. Mimi simjui ndio. Lakini nalijua neno la Mungu ambalo limekuumba na kumuumba yeye. Na ambalo halidanganyi, ni la kweli milele. Kwa utii kwa Kristo huo huo lazima uje ufanye huku. Yale unayoyafanya kwa Kristo lazima uje uyafanye huku pia. Nitakonkludi kwa sentensi moja tu kwa baba. Wenyewe wako wanaelewa haraka, mama ndio waelewe haraka. Kwa baba sentensi moja tu inawatosha. They understand it so fast. Wa mama ndio waelewi. Umenisikiliza vizuri? Ndio maana baba nitazungumza sentensi moja tu, nitayajumuisha yote katika sentensi moja, watanielewa. Wa baba mpo? Wa baba mpo? Si mtanielewa? Yaani nitachukua yote kwa sentensi moja tu watanielewa. Wa mama ndio inabidi niseme. Kwa nini nasema Eva alikuwa amesimuliwa sana. Baada akaenda kwenye bustani peke yake, akakutana na shetani na anaelewa kila kitu, baada akaingizwa mkenge. Si inabidi tuwaambie mno wakina Eva, wakina Hawa, tuwaambie mno. Akitoka hapa tu akienda tu kufika nyumbani leo hii kuna watu wa baba mtaniambia. Leo hii umetoka kwenye ibada tu unafika nyumbani tu analianzisha mama. Wa baba mtaniambia pamoja na maneno yote haya, akifika nyumbani tu lazima ataanza kukukoromea. Wengine hata kabla nyumbani hujafika, yani mmetoka hapa. Wengine hata barabarani mtakuwa mjafika pale yani. Tayari mwanamke kalianzisha. Hey, Mungu tusaidie in Jesus name. Tuna kazi na wanawake. Wanawake Mungu ni wazuri. Ni viumbe wazuri ambao Mungu ndio uliwaumba wa mwisho. Ukaweka ufundi wako wote kabisa. Hawa wanawake ni viumbe watamu kabisa Mungu. Lakini utusaidie kwa neno lako tuweze kuwatibu katika jina la Yesu Kristo. Wamama mnatibika asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Semeni amina mpone. Hata kama umekasirika ukae tu nisikilize. Hii sindano lazima iingie sawa sawa. Amina. Pastor, ninamtii mume wangu, ninamnyenyekea mume wangu, lakini hiyo lakini hiyo ina ushetani. Kuna ushetani. Lugha za namna hiyo ni za kishetani. Unapoendelea bila kukoma, lazima utakuwa mrithi wa ile ahadi. Utakuwa mrithi wa ile ahadi. Niishe kutoa mfano mahali hapa hapa kwenye madhabahu hii hii, namna ambavyo mama mmoja alivyoteswa na mume wake mlevi, malaya nini, mpaka akamfukuza kwenye chumba chake. Sina muda wa kurudia, sawa, lakini aliishia kumuokoa yule mwanaume kwa sababu alikuwa mvumilivu. Mwanaume anakuja anamtapikia, ni mume wako, muombe. Anakunywa pombe, muombe, mnunulie pombe, mwekee kwenye fridge. Yes, ili awe ananywea nyumbani, asiende kunywea bar. Kama anataka batika asizinywee kwenye kioski. Batika ziwe kwenye fridge. Wakati unazinunua unazikamata, unalaani lile pepo. In the name, wacha kuwa mrokole kuzidi Mungu. Hii dunia ni ya Mungu na vyote vilivyomo. Mimea yote inatengeneza gongo aliumba Mungu. Hata gongo Mungu anaijua. Kokaini, mmea wa koka aliumba Mungu, unaotengeneza madawa ya cocaine. Hayo yote yana makusudi yake, yameumbwa kwa kusudi, ila wanadamu wanayatumia tu vibaya. Kwa hiyo huenda kavamiwa tu mume wako, nenda naye tu. Onyesha umungu, onyesha uungu. Huenda Mungu anakuandaa kwa kazi kubwa hapo mbele. Haleluya. Kupitia kiazi cha huyo mtu. Amen. Oh, haleluya. Waebrania 10 tulisoma mahali pale. Ilikuwa Waebrania 10 mstari ngapi? 36. Rudia tena. Maana mnahitaji saburi, kwa mkishafanya mapenzi ya Mungu Mrithi ile ahadi. Waebrania 6:12, rudi nyuma kidogo. Waebrania 6:12. Waebrania 6:12. Unarudi nyuma kidogo. Tumefika? Tuende pamoja. Ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao warithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Unaposema una imani, uvumilivu lazima uwepo. Mwe wafuasi wa wale watu ambao wanarithi ahadi kwa imani na uvumilivu. Sasa Waefeso 5 pale pale mstari wa 23. Waefeso 5:23. Waefeso 5:23. Tumefika? Waefeso 5:23 tuko mahali pale? Twende pamoja. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kristo ni mwokozi wa nini? Wa mwili. Mwokozi wa nini? Kwa sababu yeye ni nini? Kichwa. Anauokoa nini? Na mume nini? Ni kichwa cha nani? Cha mkewe. Kwa hiyo anatakiwa aokoe nini? Mke wake. Halo? Mbaba ni kichwa. Ina maana wamama hawana kichwa. Sasa unaposema kwamba huyu mwanamke atumia akili, yani wewe ndio utumia akili kwa sababu ndio kichwa. Huyu mwanamke hawazi, umeambiwa kwa ni kichwa ni chake ni nani? Kichwa chake ni nani? Kwa hiyo kujitukana mwenyewe. Jitukana mwenyewe. Muazililie. Muazililie, mpe program. Tunasema kitu? Sio tunasema kitu? Mpe program. Mpe mawazo, ana mawazo. Kamata hii, ukienda kwenye ndoa yako mpe mume wako mawazo. Ameenda nakupa mawazo. Anasema mume ndio kichwa cha nani? Cha mke wake. Unapomwona mke wako anafanya mambo ya ajabu muache. Ila we mwanaume ndio ukifanya mambo ya ajabu tunakushangaa kweli yani. We mwanaume ukifanya mambo ya ajabu tunakushangaa kweli. Ila mwanamke akifanya mambo ya ajabu, yani angalau tunajua kwamba hii kichwa ni mwanamke. Na amesema kwamba nyi wa baba muishi na hawa wanawake kwa akili. Muishi nao. Biblia haijasema kwamba enyi wanawake muishi na waume zenu kwa akili. Ikitokea hiyo yani ni anointing. Huyo mama amekuwa na anointing. Amekwenda yani masafa yasiyokuwa ya kawaida. Mume ni kichwa. Mwanaume usipokuwa makini, usipenda kwa akili huyo mwanamke umwezi. Sasa twende mstari wa 25 hapo hapo, mstari wa 25 wa Efeso hiyo hiyo. Tumepaona hapo. Luka tu mstari wa 25 uone. Twende pamoja. Enyi waume wapendeni wake zenu kama, subiri. Amesema kama. Amesema kama. Sasa hapa usinibabaishe, tunaenda kwa kulinganisha. Hiyo kama hiyo tunakamata hiyo kama. Sawa? Hiyo kama hiyo hiyo mbaba wewe na macho yako hiyo kama. Jifunga mkanda hapo. Ulikuwa unasema amina wakati tunazungumza ya mama. Na mbona unataka kuahirisha sasa hivi? Haleluya. Kama twende, Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mpaka amefafanua ili uelewe. Hapo unaweza kujifanya uelewi. Sasa nimesema wababa mnaelewaga haraka. Wababa msifanye muelewe, mnaelewa haraka. Usihitaji maelezo mengi hapo. Kuna mababa ni machoyo mabinafsi, yanajinunulia menyewe, yanaacha wake zao. Alafu akienda kutembea huko barabarani anaona virembo vingine vimetengenezwa. Usione vya herea vimeundwa. Kuna mtu anagharimika, we vipi? Wewe mnajifanya mmeokoka mpaka macho. Yaani warokole wa kizazi cha leo. Mungu awaponye in Jesus name. Hamna mwanamke mbaya. Wanawake wote ni wazuri. Na ndio maana ukamuoa. Uliona macho yakazunguruka, ukaona hicho ndo kinakuvutia kuliko vingine vyote. Baada ya muda eti unaona ni manyambore. Manyambore wewe ndo umemfanya manyambore. Eti sasa hivi unaanza kuona vingine ndo vizuri. Hivyo unavyoona vingine vizuri kuna mtu anagharimika pale. Wewe vipi? Penda vya bure. Wapenda vya bure ninayarani macho hayo katika jina la Yesu Kristo. Gharimika. Hayuko mwanamke mbaya. Ni vile tu unavyomtengeneza. Anasema kama Kristo alivyolipenda kanisa. Na wewe mwanaume angalia, umeambiwa hapo Kama alivyolipenda kanisa. Hebu tuangalie kidogo Yesu alivyolipenda kanisa. Yesu alilipendaje kanisa? Mpaka ametoa uhai wake. Okay, Yesu alilipenda kanisa kwa sababu kanisa linampenda. Yesu alilipenda kanisa kwa sababu lilimfanyia kitu fulani. Yesu alilipenda kanisa kwa sababu lilimtii. Pastor, huyu mwanamke anitii, mimi nitampendaje? Kunakuwa na mvutano, nani aanze? Pastor, hili mwanamke ulijua halina utii, alishuki. Biblia haijasema kwamba umpende kwa sababu anashuka. Haijasema umpende kwa sababu ana blanketi. Biblia imesema umpende kama Kristo alivyolipenda kanisa, hata akafanya nini? Akajitoa kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya. Sasa unaona tunavyofundisha, tunagonga huku na huku, si ndio? Sasa kila mmoja anapofanya wajibu wake afu akakutana katikati hapo, inakuwa sio kawaida. Sasa shida inakuwaga hivi, upande mmoja unasubiri ufanyiwe. Usisubiri ufanyiwe, wewe fanya. Umeona? Fanya, mnakutana katikati. Fanya, mnakutana katikati, inakuwa bonge la utamu. Unaona? Kila mtu anakwenda. Kila mtu anakwenda. The barbers never prepare us nowadays. No. Kila mtu anakwenda. No one to prepare another here. Hallelujah. Somebody knows what I'm saying here. Hallelujah. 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 Nasema hallelujah. Kwa anasema kama sasa tatizo wa baba, mnakuwa vichwa ngumu, mnakataa kutii neno la Mungu. Anasema mkiwa na saburi mfanye mapenzi ya Mungu mtarithi ahadi. Wewe hata kama mke wako ni kimburu, wewe ndio umemfanya kimburu akuwa kimburu bado ukamuoa. Sasa ukimburu wewe utoe kwa uvumilivu. Endelea kuyafanya mapenzi ya Mungu, utarithi ahadi. Utamtengeneza tu kama Yesu anavyokutengeneza wewe, unazidi kubadilika kila siku, na wewe ushughulika naye, mbadilishe hivyo hivyo, atakuwa mzuri tu. Kula naye sahani moja atapendeza. Si ulimpenda mwenyewe? Kwa nafikiri huyo mwanamke ukimwacha sasa hivi hawadaki watu. Ni jibu hawadaki. Wanadaka. Mungu akujalia mke chuma, sio mvivu wa kuzaa. Baba zaa. Nasema haleluya. Na Mungu atazidi kupanua hema yako katika jina la Yesu Kristo. Usiseme itakuwaje, Mungu atafanya. Mungu atafanya. Ni Mungu wa kushangaza dunia kile itopo leo. Hata kama ana madhaifu, hata kama anakunyampia, we mpende tu. Itafika mahali ataacha. Haleluya. Nasema haleluya. Amen. Kisha hapa hata maternity, alafu mnajifanya kuona wamekuwa na maternity hivyo hivyo. Maternity yako hivyo hivyo. Kwani alikuwa hivyo? So unataka umpe nani saa hizi sasa? Wewe huyo huyo. Uliyevifanya wewe huyo huyo. Uendelee navyo wewe huyo huyo. Amen. Wa baba, mpende wake zenu kama Yesu alivyolipenda nini? Kanisa. Anasema mstari wa 26, ili hiyo kuna unapompenda kuna kitu pale, ili makusudi. Sasa upendo unafanya kitu hiki, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Bila upendo huwezi ukayafanya haya. Bila upendo. Ni upendo ndio unakusaidia kufanya hayo. Bila Mungu kutupenda, sisi tulikuwa tunanuka mshikaji. Tulikuwa ni wabaya kuliko maelezo. Wewe unajua. Unajua. Yaani Mungu asingefumbia macho yale madhaifu yetu. Akasema ninakupenda hivyo hivyo ulivyo. Wewe leo yani singekuwa wapi? Kumbe upendo una power ya kubadilisha mtu. Upendo una nguvu ya kugeuza kitu kibaya kuwa kizuri. Kwa baba, we mpende mke wako hivyo hivyo. Pastor anaunguza mboga kila siku, we kanunue nyingine. Ukienda kufanya hivyo, mwisho ataanza kukuonea huruma kwamba hii, lakini mume wangu anagharimika kununua mboga, ngoja sasa nikae hapa leo nisitoke hapa, hata unguza. Nilikuwa naangalia tamthilia, kwa ngoja nikae hapa hapa ni sunguze mboga. Nilikuwa na chati, atapunguza kuchati kwa sababu umefanya nini yani? Umempenda. Hello? Mstari wa 27, apate kujiletea. Yesu mwenyewe apate kufanya nini? Kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Yale aliyafanyayo Yesu ili atengeneze kanisa namna hii. Alikadhalika wewe baba lazima ufanye hivyo ili kumtengeneza huyo mwanamke awe bobobo kweli kweli.
Mfano sasa hivi mimi ningekuwa sina mke na nazungumza haya yote, wanawake dunia nzima wangenitaka niwaoe kwa sababu anajua na akili nzuri. Na wanawake wanataka mtu mwenye akili nzuri. Mwanamke hataki kuongozwa na mtu ambaye ni bichwa maji. Ndio maana wenyewe wanatuombea, Mungu badilisha hii bichwa hii. Mimi sitaki kichwa maji. Mimi nataka kichwa super kama cha mchungaji wangu. Haleluya. Hii kichwa hiyo unaionaje bwana? Hii kichwa hii. Nikipewa Umoja wa Mataifa na uongoza vizuri sana bila shida, pamoja na mapepo yaliyopo. Mstari wa 28, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Mwanamke amenunua panti mwezi wa kwanza, mwanaume kanunua panti mwezi wa pili, mwanaume kanunua panti mwezi wa tatu, kanunua panti. Mwanamke ana panti ya mwezi wa kwanza. This is not fair. Mungu anatuponya katika jina la Yesu Kristo. 29, maana hakuna mtu aliyeuchukia mwili wake popote, bali uulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Sasa mama anaweza akatoka hapa, umesikia pastor alivyosema hapa, wewe baba nani, umesikia pastor alivyosema? Yaani yale yote ambayo ameambiwa yeye amesahau, anatua na mkomalia mbaba kwamba umesikia ulichoambiwa. Wala asemi kwamba umesikia tulichoambiwa. Pastor Mary hapa anafika nyumbani mchana kwenye gari anakuwa anatabasamu tu. Jose anamwangalia, mbona leo unatabasamu? Kumbe Pastor Mary anafurahia kwamba mume wake kakung'utwa leo kanisani. Yeye ya kwake yote kayasahau. Unashangaa mwanamke, mbona anatabasamu leo? Mbona ana furaha kuliko siku zingine? Kumbe kichwa chake kimejaa viboka alivyopata mume wake. Hiyo roho naifunga hapa katika jina la Yesu Kristo. Mbaba huyo mama akikufanyia hivyo nawe tabasamu. Akitabasamu nawe tabasamu, akicheka nawe cheka. Sasa tunalingana, draw draw. Sasa wengine watakuwa mkaribisha shetani. Watakuwa mkaribisha shetani. Wangapi watamkaribisha shetani? Nyosha mkono. Ninafunga milango hiyo katika jina la Yesu Kristo. Pastor amesema we mtii. Pastor amesema we na upendo. Pastor amesema we mtii. We ndio una upendo. We na mtii, we na upendo. Ku. Hiyo roho ninaifunga katika jina la Yesu Kristo. Wewe usimwambie mwenzako wewe ishi. Usimwambie mwenzako wewe fanya nini? Ishi kama neno lilivyokutaka. Alafu mambo yatakuwa automatic. Utaona vitu vinakuwa. Sawa? We penda, penda tu, penda. Penda. Na upendo uwaga unaonekana. Upendo sio maneno, acha kuzungumza. Wewe ishi sawa sana hicho na utaona mambo yanavyokuwa bambam. Haleluya. Mke hajafanya, we mpende kwa upendo wa dhati. Upendo wa dhati utamtia nguvu ya kuwa vile anavyopaswa kuwa. Wakorinto wa kwanza, namalizia. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 7, alafu tutamalizia wa 13. Wakorinto wa kwanza 13, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 7, alafu tutamalizia mstari wa 13. Tumefika? Wakorinto wa kwanza sura 13. Okay, twende pamoja. Upendo uvumilia, ufadhili, upendo au usudu, upendo au takabali au jivuni. Mstari wa 5, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Mstari wa 6, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. 7, huvumilia yote, huamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Mstari wa 13, basi sasa, mstari wa 13 hapa hapo, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Vitu vingapi? Vitatu hivyo. Inadumu nini? Imani, tumaini, upendo. Sema haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kwa baba kama kiongozi wa familia, kumbatia upendo, mpende mke wako kama kweli unampenda Kristo. Kama unampenda Kristo, we mbaba, vivyo hivyo umpende mkeo. Sawa? Kama unavyompenda Kristo, umpende mkeo. Sasa kuna vitu vinaweza vikajitokeza katika familia. Mfano, mwanamke akaona kama vile baba mpendi. Sasa Tunapokuwa ni watu wa rohoni, watu wa prayer, watu wa kuwa na Mungu, inatusaidia kuweza kuyatafsiri mambo na kuyachukua inavyotakikana. Magomvi mengi waga yanatokana na ujinga ujinga. Magomvi mengi yanatokana na ujinga ujinga. Yaani mwanaume anaweza kuzungumza neno fulani au akafanya kitu fulani, mwanamke akawa hajaelewa ama akahisi kinamna fulani, kwa hiyo anaenenda na hisia zake zile, kumbe mwenzake hayuko hivyo wala ana, naelewa ninachosema. Na kinyume chake pia, sawa? Na kinyume chake pia kwamba labda mwanamke akasema hivi, mwanaume akawaza hivi, hiyo hivyo sio sawa sawa. Sasa unakuta ile inaanza kutengeneza ufa. Kama ni mtu ambaye huwa unafanya prayer, uko katika Mungu, utakuwa na shock absorber za kiroho na utakuwa na tenacity, the power, utakuwa na uwezo. Atakwambia, hey, darling, darling, what the meaning of this? Nini maana hii? Mnaongea. Kuliko kuacha ukaruhusu tafsiri ambayo mwenzako hana. Na hiyo ina shida mno. Yaani unahisia tu. Sawa, unaweza kuwa hisia kwamba labda tukio kama hilo ulishaliona mahali fulani na nini ika connect na hii na hii, lakini kumbe vile ulivyodhani sio sawa, kwa sababu hatuenendi kwa kuhisi wala kwa kuona wala kwa kusikia, tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Kwenye mwongozo wa neno la Mungu. Kwa kama amekosea anasema oh, dear, I'm sorry. Sawa? Tuongee. Muwe mnaongea. Lakini hata kuongea itakuwa shida kama mtu shock up zako ni za zamani. Niambia Jumatano shock up mbadilishe, sawa? Mbadilishe software. Ubadilishe Windows 95. Uweke Windows 11 ipo size. Sawa? Ili maisha yaende mbele vizuri. Kuna watu hapa wanatafsiri kuhusu wenza wao za mwaka juzi mpaka leo wanazo hizo hizo. Huyu yukoga hivi hivi hivi. Kwa huyo yukoga hivyo hivi hivi. Ila wewe ndo haukoga hivi vile vile. Yaani wewe unabadilikaga, yeye habadilikaji. Mnakaa katika uwepo wa Mungu, wewe unajiona unabadilika, yeye habadiliki. No, that's nonsense. Tutakuwa watu wa Mungu kweli kweli. Nimeeleweka. Nimeeleweka.
We love you. We love you, Lord.